Si maumivu ya majeraha pekee, lakini pia huzuni imetanda miongoni mwa wakazi hawa wa mitaa ya Gogo, Tungini na Nguvu Mpya, kata ya Chanika, wakieleza hali ilivyokuwa.
Uvamizi huo uliotokea juzi katika mitaa yetu umesababisha jumla ya wananchi 25 kujeruhiwa vibaya kwa kukatwa mapanga sehemu mbalimbali za mwili na kufanya idadi ya nyumba zilizovamiwa kufikia nyumba 21.
Siku ya Jumamosi saa 9 usiku nilikuwa nimelala, nashtuka mlango wa chumbani kwangu umepigwa teke moja, mlango ukafunguka. Sasa mwizi kaingia, mimi nikajua labda mwizi kaingia. Sasa nainuka, nguvu ya kusimama sina, ikabidi natambaa nizuie mlango, pengine ni ambao nilikuwa nimelala nayo ndugu yangu na mtoto wangu, nikajua labda walipokuja kulala mlango wameacha nini wazi, kumbe ule mlango walikuwa wameufunga. Ile nainuka natambaa niusukumize hivi mlango, wao wakaupiga teke tena, wakaingia ndani, wakawa kama wote wote wana mapanga. Walivyoingia ndani wakanipiga mateke, nikaambia jamani, mimi sina tena hela, sina hela. Mmoja akachukua panga akanikata la hapa.
Narudi hivi nyumbani, geti kama liko pale hivi, nikasikia mwizi mwizi. Mimi nikasimama nikasema labda kuna nini? Nikaona raia wamekuja mwizi mwizi. Mimi nikanyosha kwamba sasa mimi sio mwizi. Kumbe wale ni vibaka, mimi sikujua kama ni vibaka, nikajua labda ya wema wanakimbiza mwizi. Unajua mwizi, ukisikia mwizi ukikimbia unaonekana kweli ni mwizi. Mimi nikusimama tu pale, wakanivamia na mapanga, piga mapanga sana, wakanifokoa simu, hela.
Baada ya muda kutoka huko kwa majirani, wakaja wakavamia hapo nyumbani, wakavunja mlango, wakanikuta mimi ndo mkubwa na watoto, wakaniambia kaa chini, nikakaa chini, wakaanza kunipiga mapanga.
Daktari aliyewahudumia anasema baadhi ya majeruhi bado wanapata huduma za matibabu.
Na katika wagonjwa 23 ni wagonjwa 22 wote walikuwa wanatokwa na damu kwa ajili ya majeraha. Ni mgonjwa mmoja tu ambaye alivunjika ambaye hakuwa hawezi kutoka na damu.
Katika kikao maalum na wananchi wa kata hiyo, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro amesema jeshi hilo linachukua hatua kali dhidi ya wahusika, huku baadhi yao tayari wakiwa wameshakamatwa.
Kitendo walichofanya wahalifu hawa, na tayari baadhi yao tumeshakamata. Naongea, siongei Kiswahili Swahili, siongei uswahili Swahili. Baadhi yao tumekwisha kamata na kazi ya upelelezi inakwenda vizuri. Nawaambia, kila aliyeshiriki tukio hili, kila aliyeshiriki tukio hili atapambana na mkono wa chuma wa serikali kwa mujibu wa sheria.
Tukio hilo linadaiwa kuwa si la kwanza kutokea katika kata hiyo, huku watekelezaji wakidaiwa kuwa na umri kati ya miaka 16 hadi 20, na ndipo Kamanda Muliro akasisitiza suala la ulinzi shirikishi kuendelezwa.